Nilikuwa mjumbe wa Embakasi, nikakuwa mjumbe wa Kabete. Hii ya governor ililetewa ugonjwa siku ile tulianza kuiba hapa Ruto Ruto, ndio kwa maana nilitolewa kwa kiti ya governor, lakini nikatosheka vile mtu anatoshekanga, na mimi niko na amani, ninaendelea huko Nairobi na wananchi wengi. Na sisi Bwana Deputy President tunaangalia tukiwa huko kwa street, na watu wa street wanasema hivi ya kwamba hiyo mwito wako ya one man one vote one shilling, hapo ndio sisi watu wa Mount Kenya tumesimamia. Sisi naunga wewe mkono kwa sababu tunajua shida ya watu wa Mount Kenya inaanza hapo. Kitu ingine, Bwana Deputy President, sisi wewe ndio mkubwa wetu saa hii, na sisi hatutaki kuona ukiwa mistreated ama disrespected. Sisi tunataka upewe heshima, kwa sababu heshima yako inaoneshana heshima ya Mount Kenya region. Ile kitu tunasema kwa sababu tunajua wale tunapigana nao, tunashindana nao, sio watu wachache. Wengine wao ni wajanja, wengine wao hata ukora wako naye ndani yao. Sisi tunataka kwanza tuungane kama one mountain, na sisi tunataka tukienda 2027, mwito wa watu wa street, mimi nikiwa kwa street, ni kitu moja. Sisi tukuwe na candidate mmoja wa kiti ya president ambaye atanegotiate na wale wengine kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tu hapana taka kuenda vile tulienda last time. Tukishikana na mtu lazima kuwe maandishi, tutapata hii na tutapata hii na tutapata hii. Maneno ya kubahatisha tena hatutaki. Point number 2, mimi nikiwa Nairobi tumesikia aibu kubwa sana kuona watu wetu wamebomolewa manyumba. Watu wengi sana wa Kikuyu, watu wa Mount Kenya wamebomolewa manyumba yao ambayo wameishi muda mrefu sana huko Nairobi. Sisi tunahuzunika sana na watu wengi, sisi 100% tume lose confidence na hii serikali. Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu, kwa sababu yale manyumba ambayo watu wamekuwa nazo for 40, 30 years ambayo wako na title, wamekaa pale, wameng'olewa kwa manyumba yao. Watu wengi sana have become destitute, hawana pahali ya kuenda. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kenyatta aliwawacha pale, Moi aliwawacha pale, Mheshimiwa Kibaki aliwawacha pale, Bwana Uhuru aliwawacha pale. Nini hii imeonekana na hii serikali ambayo imekuja kung'oa watu wetu? Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi, sisi na shindangwa na kura ambaye haijazidi 50,000. Tunataka sisi pale Nairobi governor wa kwanza awe ni Mkikuyu, awe ni nani, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya region. Tumepigia wengine kura, sisi ndio tulichagua Sonko, watu wa Mount Kenya. Juzi tulikuwa pale, mimi nikiongoza kwa UDA, tukachagua Sakaja. Saa hii amekukosea heshima wewe, na sisi ametukosea heshima kama Mount Kenya region. Aling'oa watu wetu wote kazini. Tunataka wakati ya 2027 hiyo communities wale wengine waturudishie shukurani. Ona ithuĩ tũcokerio ngatho o ũrĩa twacokeirie Ruto, na ithuĩ Nairobi tũcokerio ngatho na gĩtĩ kĩa gavana. Koguo andũ a mwena ũyũ, inyuĩ mũngĩũka kũhũra kura kũrĩa, mũmenye gĩtĩ kĩa Nairobi kĩ bata mũno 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 harĩ andũ a kĩrĩma, na koguo nĩ ndamwĩra tafadhali hĩndĩ ĩyo yakinya mũgoka tuoe kura gũkũ Nairobi nĩgetha tũ protect Nairobi. Onokorwo to niĩ, mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo akorwo nĩ Mũgĩkũyũ witũ, mũndũ wa Mount Kenya region. Mwathani amũrathime mũno. Nĩ gũtĩĩa Kĩengei is my friend, na inyuothe mũikare na thayũ. Na we Gachagua ndũkagũagũe o ũguo ũrũgamĩte, nĩwona andũ othe marauga ũrũgame o ũguo na me thutha waku. Koguo ithuĩ nĩ twĩre Ruto, tondũ ndũnacũcokeria asanti ĩrĩa twagũcokeirie tũkĩhũrwo tani ngĩrutwo kinya obici ya gavana nĩ ũndũ waku, nawe ũmenye nĩ tũkugĩire kwa heri 2027 kura citũ ndũgaciona rĩngĩ, hiyo tumekataa. Mwathani amũrathime.
Haya, sasa.
Sasa atasema jina kwa sababu tunamharibia Bishop, sema jina.
Asante sana, mimi naitwa Jude Jomo, nijue kukanyita kanyamu gaka. Nilikuwa mbunge wa kule Kiambu ya kwanza. Kwa heshima ya kanisa, kwa heshima ya Deputy President na watu wote. Bishop, niwe Bishop uria manyaga biũ rĩu. Congratulations. Na hii kazi umefanya, nilikuwa hapa December na tukafanya ibada kwa hema. Sasa tuko kwa kanisa. Hii ni manifestation ya kuonyesha Mungu ako pamoja na wewe, Mungu ako na baraka na ile kazi unafanya, na Mungu ako na wewe. Angĩkorwo nĩ ũhotete kũnyitithania andũ aya othe. Na vile umeunganisha hawa watu, nasikia uko na branches pahali kwingine na kwingine. Hivyo tu ndivyo hata siasa zinaenda. Hatuwezi kuungana kama nchi kama hatuwezi kuungana at our own personal regions. Kwa hivyo isionekane kuwa wakati tunajaribu kushikana kama region tuanze kuambiwa ni ukabila. Nchi yetu haitashikana if we are not able kushikana at regional level. Kwa hivyo tuendelee hiyo nguzo uko nazo, Your Excellency, za kushikanisha watu ziendelee. We need to be united people to make a united country. Asante sana and congratulations.
Jina tu sasa.
Mwena wa kigongona, our newest bishop, congratulations. Atongoria aitũ othe na makĩria our deputy president, njĩtagwo Madam Joyce, ndĩarĩ former deputy governor wa Kiambu County. Ndikwaria mũno na nĩ ngwenda kuga tu atĩ njĩre our deputy president na atongoria aitũ ta Gathoni wa Mũchomba na acio angĩ, kĩrĩma nĩ tũrorĩtwo nĩ hinya, no rĩu nĩ tũracokia hinya tuona ũrĩa mũnganĩte na ũrĩa mwana witũ deputy president erutĩire atũnyitithanie na arũĩrĩre andũ ake, na ndĩmwĩre twĩ thutha waku, nĩ tũrakũhoera na gaka to ũguo, gaka nĩ ka Ngai, nĩwe ũkwamũrĩte, nĩwe ũgũtũmĩte, nyita hau ũrutĩre Ngai wĩra ũcio. Ngai amwĩke wega na amũrathime.
God is good. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Karisho wa kuma kũrĩa Rari, na the newest bishop ũyũ mũrona haha nĩ my uncle. Ona andũ aingĩ nĩ manjĩraga nĩ tũhanaine, is my uncle, na congratulations tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke njokie ngatho nĩ tondũ inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũ celebrate ũmwe witũ na bishop ũrute wĩra wa Ngai ũtegwĩtigĩra. And to the deputy president, nĩũĩ ndĩ mũndũ waku wa moko kũrĩa Rari, na nĩ tũratongoria generation ĩno ũraigua ĩretwo Gen Z na Millennial, and all of us, we are behind you, we support you, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtwara kũndũ kũnene. Tunafanya kazi na Gathoni wa Muchomba kutetea watu wa ground. May God bless you and I love you all. Thank you very much.
Okay, asante sana. Asante. Deputy President, umesikia watu wameongea wote, hata wameongea maneno ya Ruiru. Kwa hivyo hata sita hakuna mengi ya Ruiru nitasema. Lakini kuna kitu moja nitasema kwa sababu tuko kwa kanisa na ni vizuri Deputy President na viongozi wengine wasikie. Mimi nimekuwa kiongozi wa kanisa kwa miaka 12 kitambo niingie katika siasa. Kwa hivyo mimi najua ndani na nje. Na lile linatendeka kule bungeni ukiniuliza.